Wakristo wa Mungu, shalom. Haleluya. Ambia mwenzako usiache huzuni ingie ndani ya moyo wako. Mhubiri ngapi? Mhubiri combien? 11 verset combien? Verset. Unapokuwa na huzuni soma ile Mhubiri 11 verset 10. Unapoingiza huzuni unajitesa, ili taleta vidonda ambavyo hautaweza kuviponya kama upate msaada. Tumesikia katika somo la kwanza ndoa ya Isaka na nani? Na Rebeka. Na Isaka alifurahi wakati alipata Rebeka. Alikuwa na kidonda cha kifo cha mama yake, alipopata Rebeka akaponeshwa ile kidonda. Ndio maana somo nasema na Isaka akamwingiza Rebeka katika hema iliyokuwa yake Sara mama yake, akamtoa Rebeka naye akawa mke wake, akampenda na Isaka akatulia hivyo juu ya kifo cha mama yake. Amene. Tushangilie Rebeka ambaye Rebeka alituliza Isaka. Mjue Mungu anasema mke mwema anatoka wapi? Anatoka kwa Bwana. Mke asiyekuwa mwema anatoka wapi? Anatoka wapi? Wamama wote mko wema? Mko wema? Na Mungu anasema waziwazi katika kitabu cha Mezali kipindi cha 18 mstari wa 12, Proverbes 18 verset 22, anasema kupata mke ni kupata raha. Kupata mke ni kupata nini? Mezali 18 verset 22. Wa baba wote mko na raha. Isaka alifurahi alipoona mke wake, alipata raha. Eva alileta furaha kwa nani? Kwa Adamu. Kama ulete raha kwa mume wako, inaonyesha uko mke mwema. Inafaa uletee raha, nimewapatia njia ndani ya kitabu Mashauri Mema kwa kuboresha maisha ya ndoa. Kama leta huzuni kwa mume wako, ulio kumtuliza, sasa unamletea huzuni, ni hasara kubwa, ile vidonda na vitamuua. Kupata mke ni kupata raha. Wa mama unaletaka raha mu nyumba. Inafaa kama uletee raha mume wako, anapotoka mvili asha kosa cha kufaa, hakuna sale, hakuna nini, anafika kunyumba na mfungo ya sombe. Ndio maana wanapenda zoology kuliko botanike. Unapenda zoology au botanike? Sasa kana mfungo ya matekere inakuwa vraiment anaweza mtupa na ile matekere. Inafaa kupenda pia botanike. Inafaa kuleta raha. Na Mezali nasema heri mume aliye na mke mwema. Mke aliye hodari ni furaha kwa mume wake. Mke aliye hodari ni nini? Ni Busara ya Sira 26 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Sira 26 verset 1 à 2. Mke aliye hodari, mwanamke kalalangwe ni kifo kila siku. Elalangwe sere hano. Mungu asaidie wamama wote ili wapate kuleta raha na kuwa hodari. Uwa bya molo mulume akale mwango mwana. Mukana lembabo? Mukana lembabo? Na unaposoma Mezali 19 verset 14, Mezali 19 mstari wa 14, Mungu anasema mke msikivu ni upaji wa Bwana. Omuke aliyokowa ni luhabwa lwa Nyamuhanga. Wamama munasikilizaka?
Verset 22 anasema pete ya dhahabu katika pua ya nguruwe ndiye mwanamke mzuri asiye na adabu. Proverbe 11 verset 22. Pete ya dhahabu katika pua ya nguruwe ndiye mwanamke mzuri asiye na adabu. Wamama muko na adabu? Unafedheresha bwanako na mbele ya watoto na mbele ya wageni, anafezereka. Nilikuwa na adabu. Kuna mama ko 13 emboli, 14 emboli. Amene. Inafaa tukue wenye adabu. Amene.
Amene.
Rebeka aliletea furaha kwa mume wake, nanyi mulete furaha kwa waume wenu. Ya kushangaza ndani ya Biblia, wale wa baba wetu wa imani wote watatu walikuwa na wanawake wenye hawakuzaa. Ibrahimu alikuwa na mke wake Sara, waliishi miaka na miaka bila kuzaa. Sara alipokuwa na 90 ans, njo na Abrahamu alikuwa na 99 ans, njo akazala Isaka 90. Unaposoma maandiko matakatifu, soma ambazo zilipita, Sara alizala na 90 na Ibrahimu aliko na 99 ans. Na tunaposikia leo Sara alikufa na 127 ans, ni kusema kisa alizala Isaka niko na 90 ans, seke Isaka alioa niko na 37 ans. Niko na 37 ans. Alizaa Isaka niko na 37 ans. Na naye alipokomala, walipofunga ndoa, ndani ya ndoa yao hawatapata mtoto mbili. Na alipokuwa mzee, Isaka na Rebeka wakazala Yakobo, naye kisha uzee nwananta. Naye Yakobo akaoa msichana Rachel, nao hawakuzalana. Walikuwa nazaa katika uzee nwananta. Alikuonesha kwamba mkono ya Mungu inaongoza. Mungu njoo anapoamuru analeta. Mshasikia hapa matemanyaje za wale ambao walikosa watoto, lakini walipofika Msea watoto wanala kula. Tushangilie Mungu ambaye anatenda yenye iko impossible kwa wanadamu, iko possible kwa Mungu. Ile wakati ilikuwa impossible, mais leo inawezekana mama alonanda kubeba mimba. Huko maklinike ambapo tulipofika pale Kinshasa, klinike Pax Day inaenda ibariki ya Dr. Mutuba, iko klinike yenye kama unakosa mtoto unafika pale wanafanya fecondation in vitro. Na hata nilipoingia hospitali nikakutanisha mke kulu na tumbo. Nikauliza daktari, huyu anasikia nini? Naweza kama nasikia kabunda. Anasema ni mama mtate maana baba mtoto na sasa shabeba mimba. Alikuwa anaenda kabisa, unaona mke kulu na mimba. Alikuwa anatembea pole pole. Leo iko possible, mimi naona wanapatia tu madawa na mara moja unarudia saa msika. Leo iko possible. Mele wakati ilikuwa les trois couples, couple Ibrahimu, couple ya mtoto wake Isaka na couple ya mzukuu yake Yakobo, ilikuwa tasa, ilizalaka katika uzee. Wote ambao hawajazala, Mungu ajalie neema leo. Mungu ajalie neema upate kuzaa. Sara alipozikwa, alizikwa Makpela, ni karibu na parcele yake. Unapokuwa ndani ya parcele ya Ibrahimu, tulipofika pale wenye wako ile video, tulikuwa ndani ya parcele ya Ibrahimu pale mwenyewe nasemea Kinande na Sœur Jose iko kunovisi leo ya Oblate, naona wanovisi hapa. Tulipofika Israeli ilikuwa niko pale. Kwa hiyo tunasemea Kinande ni muparcele ya Ibrahimu pale Mamre. Unapokuwa pale Mamre unaangalia unapoona nyumba kabambi iko inaonekana kwa mbali, njoo leo washatia mosquée Domar, juu Waislamu walikamata ile place kwenye Ibrahim alikuwa anatolea sadaka.
Jiwe tulikuwa natolea sadaka Waislamu washajenga pale mosque. Najua Kabambi c'est la grande mosquée kwenye ile jiwe kushaka jengewa mosquée na hawaruhusu mwanamke asiye Muislamu kuingia ndani. Mwanaume ndio anaingia kama mule mosquée pale kwenye Ibrahimu alikuwa anatolea sadaka. Na mbele ya kufika pale ku mosquée, Makpela ni katikati ya pale ndani ya bonde, hapana kibonde, ndani ya bonde kwenye kulikuwa najengewa tabla ya Yerusalemu. Na ile bonde ndio wanazikiwa Wayahudi, Wakristo, Waislamu na wengine wote, unajisenge tu masinye kwa makaburi. Na hata ni pale ndio Daudi anazikiwa. Nyosha kama ile video unezi iona, hata ukiona ku TikTok na ku YouTube unapoandika jina yangu Kambale Kibonde Oswald utaniona, juu nishatia vyote ku YouTube na TikTok. Unamsikia naandika tu Kasongo, haiko Kasongo mie nafaa kufuata mambo ya kiroho. Sasa nafuata tu ile Roma ya Kasongo Kasongo, kila haiko YouTube haiko Kasongo. TikTok unaandika tu jina yangu utaona video zote, na kwenye unaona maser unakule video utaona kote ambao tulipita Israeli, Yesu Kristo kwenye Pasele Ibrahimu nazungukwa na milima tatu. Milima ya Mizeituni unaiona huko Pasele Ibrahimu, ile cimetière ile kwenye alikuwa anatolea sadaka na pale kwenye kunajengewa bazilike ya kwenye kaburi la Yesu Kristo. Alipofika pale Ibrahimu naye katika uzee alichunga nani? Rebeka alichunga Ibrahimu. Na wakati wanasema Isaka alifurahi kwa kufunga ndoa na Rebeka na ilipanguza machozi kwa ile ambayo ilikuwa kilio cha mama yake. Tunajua kwamba Mungu anasema mtu ataja baba na mama, na kuna ile ambayo anataja complexe d'Oedipe. Mugarso mara nyingi anakuwa relie, anapenda sana mama yake, na mfia anapenda sana baba yake. Mungu anasema katika Mwanzo kipindi cha 2 mstari wa 14, kwa sababu hiyo mume atamwacha baba yake na mama yake, atapatana mke wake, nao watapata kuwa mwili mmoja. Utaacha baba na mama. Niliwaambia sasa unaolewa, unaandika mlango yako, chambre yako, RIP. Retour interdit aux parents. Amen. Eske mnajua jua nini kati ya belle-mère na belle-fille hakuna masikilizano? Mwaliana na mavyala mara nyingi hawasikilizana. Mnajua ni jua nini? Aloke kati ya beau-père na belle-fille wanahatia kwa viti. Mais belle-mère na mwaliana mara nyingi ni iralira. Ni juu ya complexe d'Oedipe. Na kwa kujua nani wakati mugarson ana mama anazala mtoto garson anamupenda, na wakati mama anazala musika babake anamupenda. Mtu anapendaka mzazi wa sexe opposé. Ukiangalia mzuri wenye yuko hapa, bababa wanasimuliaka sana na mama mzazi. Ukiangalia wasika wenye yuko hapa wanasimuliaka sana na baba mzazi. Kuna kwa relation contraire. Alors ile ni complexe d'Oedipe. Alors hii inafika wakati we mama, we garçon unaoa, mamako anakupenda sana, mnataka vya mingi. Sasa unapata mwanamke ile kati ile mama anapoona kama mapendo yako inahamia kule mwanamke, ndio kunakuwa saa bombana. Na ule mwanamke anapofika mkunyumba, mama anakuwa na mtazamo na macho ya bombanda, na ndio unaonaka baba mingi anaoa lakini angali na traité na mamake. Hamuvionake? Unapo traité kama nikuza kitu anatraité na bibi yake, mais anatraité na mamake. Na juu kunakuwa ile magombano, haukujera mzee ile complexe d'Oedipe. Uko mgonjwa. Abakulisi bale hano. Kama uko baba wenda traité na mamako, uko mgonjwa, utaombewa leo ya leo leo. Ya leo leo.
Usigombane na belle-mère yako, no. Ila ujue que viko hata mumbuta hata mzungu, kati ya belle fille na belle mère habijue le complexe d'Oedipe. Alors unapojua, tuliambia kuhusu ma blessure intérieure, mtu anapojua haitaleta tena shida. Mnapoishi mnaishi mgombano, sema jua nini? Ndeki chenye nasema belle-mère hakusiki yake na nyie ba belle-mère bake kulu mpende wa belle fille. Nenyi muli bakoni mulame munabwi. Amen. Inafaa tupate kujua na kujiepusha na mambo ambayo vidonda tunalumizana juu ya kutojua. Connais-toi toi-même. Mungu anasema si vyema mtu aishi peke yake. Ni Mwanzo kipindi cha pili mstari wa 18. Ndio maana Rebeka, Isaki alioa. Si vyema mtu aishi peke yake. Mwanzo 2 verset 18. Utasema no wale yenu. Eh? Ni nani? Ah. Si vyema mtu aishi peke yake. Wamasere wako peke yao, wapadiri wako peke yao. Ndio ni vema Mungu anasema ni kamata texte ndani ya contexte yake. Tout texte, on enlève de son contexte, ça devient prétexte. Mungu alisema ile ndani ya contexte ya mariage. Mais aliambia Jérémie, à Jérémie chapitre 16 verset 2, anamwambia asioe, asitafute mwanamke na asikuwe na mtoto, kusina mtume fasi yote. Jérémie 16 verset 2. Na Jérémie alikufa célibataire. Tushangilie wa célibataire wote wa padri Yeremia. Na Yesu Kristo yeye mwenyewe anasema katika Mathayo 19 verset 12, Mathayo 19 verset 10 anasema kuna wale wasiofunga ndoa kwa ajili ya ufalme wa nani? Wa mbingu. Kuna wale wasiofunga ndoa, wale ni sisi. Ni kwa ajili ya nini? Ya ufalme wa mbingu. Juu Mungu aliambia Yeremia asoe, unapokuwa na mwanamke na watoto, saa unahama ereke vinjo na mitwangiro na hema inakuwa kugumu. Ndio maana tunabaki peke yetu. Ni vema tuishi peke yetu. Hebu sema pale kapale na traka, no. Akama kukosa mambuzi hapana. Ni sio ufalme wa nini? Echarekire na kuhusu wa maseur, nafaa kusoma 1 Corinthiens chapitre 7 verset 32 à 35. 1 Corinthiens 7 32 à 37 inasema wale wasiofunga ndoa, wale mabikira wanampendeza Yesu Kristo. Na wale ambao wanafunga ndoa wanataka wapendeze tu mume wao na wanakuwa divisé. Amen. Tushangilie wa masere wote, Mungu awabariki. Mungu awabariki sana. Amen. Amen. 1 Corinthiens chapitre combien? 7 verset combien? À 37. Na 35. Na mjue hata kwa wengine makanisa bashanja kunini wa masere. Kama hapo kwa Mporo, unapofika kule Katwa, ukiona wenyewe wanavala sawa masi ni wa masere, ukifika pale unauliza haiko wa masere wa Katoliki. Ni wa masere Protestant. Nilipofika kwa hospitali general ya Katwa, nikaona wenyewe wanavala sawa, niwaza kama ni wa masere Katoliki. Nilipouliza sasa tuko wa masere Protestant. Na wanaikala huko na kuvaa yao ngambo ya Iraja. Na niko na telefoni, maana nataka kuwa masere Protestante, nitampatia contact yao, anaishi umasere yake. Haleluya. Haleluya. Amen. Chale kile checho. Na Mungu anaposema katika Matthieu 19 verset 6, anarépété deux fois Matthieu 19 6 na 1 Corinthiens na Marc 10 verset 9, hivi si wawili tena bali mwili mmoja. Basi alichounganisha Mungu mtu asikitenganishe. Endoa ni chuma echika kabisa mbele. Ukifunga ndoa kama ni kalala mkasha walala tutu. Ndio maana nafaa uchague mwenyeko na mwendo mzuri. Unapochagua mbaya, mafundisho kwa hapa na utaliaka, utakuwa umeanja moto ya shetani hapa duniani. Na kuchagua mzuri mama mwenye anakomaa, utaishi Paradiso hapa duniani. Si vema mtu aishi peke yake, alichounganisha Mungu mtu asitenganishe. Matthieu 19 verset 6 na Marc 10 verset 9. Alichounganisha Mungu mtu asitenganishe. Alichounganisha shetani, alichounganisha shetani. Kama kuna msikia pembeni yako, mwambie usiendake mkabuta hata siku moja. Usiendake mkabuta, yakatovanda yakatovanda. No, toboyi yango. Toboyi yango. Usiende katika njia ya giza. Usijitume kujiunganisha bila kubarikiwa na Mungu. Mungu yeye mwenyewe alibariki ndoa ya kwanza, yeye mwenyewe akawabariki. Ni katika Mwanzo 1 verset 8, Mungu akawabariki akawaambia, zaeni, ongezekeni, mjaze dunia na kuitisha. Aliwabariki. Le premier mariage a été béni par Dieu. Unapojituma leo kuingia mnyumba bila ndoa, bila baraka ya Mungu, inafanya hekuta kuhepasuka. Amen. Amen. Mungu ndiye alibariki na kuambia wazae. Na Mungu anasema mke hana uwezo juu ya mwili wake mwenyewe ila mke wake. Vipi hivi mume hana uwezo juu ya mwili wake mwenyewe ila mke wake? 1 Corinthiens 7 verset 4. 1 Corinthiens 7, wanakuwa mwili mmoja mbele ya Mungu. Ndani ya matematiki ya Mungu 1 plus 1 égale combien? Ndani ya matematiki hapa duniani 1 plus 1 égale combien? Qui a raison? Hein? Qui a raison? Chacun a raison. C'est pas le domaine, inafaa kila test inakuwa mu contexte. Kila test kutosha mu contexte inakuwa prétexte. Amen. Inafaa tupate kujua na kuishi. Wale ambao wamefunga ndoa, joyeux mariage. Wenye hawapata, Mungu awatumie wachumba wema wafunge ndoa. Wenye washapata madéception na vidonda, Mungu aponye vidonda, awaconsole hapo, watumie wachumba watakaoponya vile vidonda ambavyo ni vya déception. Vidéception viishe, kama ni vya asili vinaondoka. Mungu akutakase, akujalie neema. Na kwa hiyo inafaa kuacha dhambi na hatari za dhambi. Nimewapatia mashairi, Mungu akisema acha dhambi ili upate kutakaswa. Tumesikia Yesu leo anapokea wenye nini? Lawi. Mateo ambaye alikuwa mtoza kodi. Watoza kodi walikuwa considérés Israeli comme des pécheurs publics, wale ambao wanaibaka mali ya leta. Hata wamaskini walikuwa nakatala sadaka yao. Jua alijua kizi natoka kubwisi. Ni ule ambaye Yesu Kristu anatembelea na elezema anaokoka. Yesu Kristu alikuwa anapenda wenye dhambi, lakini alikuwa anachukia dhambi. Inafaa usiambatanishe mtu na dhambi yake. Il faut distinguer le péché et le pécheur. Yesu angetembelea ule mwenye alikuwa ndani ya dhambi, Mateo. Kumbe leo hatuna injili ya kwanza. Maria Magdalena alikuwa na pepo sawa na iko na pepo wa sherati, alikuwa malaya. Yesu alimwombea, aliongoka. Na kama hangelimwombea, angelijua, watu wangelijua Yesu shafufuka. Unataka na baraka? Sasa na vitu gani? Alors nafaa niliwaambia kwamba chuki si dhambi, wala kupenda si dhambi. Inafaa kitu chenye unapenda. Penda mwenye dhambi, chukia dhambi. Kama bwanako ni mlevi, penda mlevi, chukia ulevi. Wamama mnapenda walevi? Eh? Usiambatanishe mtu na dhambi yake. Isa unanawisha mtoto. Sasa unamnawisha, unapomwaga mai, unatupaka mai na mtoto, unamwaga mai lakini arécupérer mtoto. Mai ilikuwa naende mchafu ambao unatupa. Penda mwenye dhambi, achukia dhambi. Tunasikia? Penda malaya, chukia umalaya. Juu ukipenda malaya na.
Dangereux. Ukipenda mlevi na ulevi c'est dangereux. Juu kuna wale ambao anasema anafaa pastorali ya kwenda saidia wambaraga ili waokoke, juu anawapenda wenye zambi, finalement wao ndio wanamuokoa, wanamgeuza. Unakosa kama ulimwenda yeye nini mwingine ni nani? Anakuwa na waendea kuwatembelea, finalement wao ndio unaona mtu ashabakia kuwa. Ukipenda zambi na mwenye zambi ni moya, c'est dangereux. Penda mwenye zambi, chukia zambi. Chuki ni zambi. Niliwaambia chuki haiko inadependa na objet yenye unani. Ukichukia kitu kizuri ni mubaya, ukichukia shetani ni mzuri, ukipenda shetani ni mubaya. Tunasikia mapendo au chuki c'est neutre, inadependa na objet ya ile ambayo unapenda. Alors Mungu anasema tuache zambi. Inafaa anatembelea wenye zambi kusudi awaokoe. Kuna familia moya aliunda kanisa ku carrière moya, anaita kanisa Chezea Mungu na Kumnyongea. Alirassembler bambaraga wote na kuambia Yesu anasema kwamba malaya watatangulia mbinguni. Ila mal compris texte, unapoitosha mu contexte inakuwa prétexte. Yesu alisema wasia wa malaya tukazane na kazi ili tupate kutangulia mbinguni. Non, ce n'était pas comme ça. Alikuwa na sherehe wa mafemme libre wote na wanafula kanisa, wanapiga ngoma, chezea Mungu na kumnyongea. Na walipohubiriwa inafaa wapate kuongoka. Yesu alitembelea hewa anawapenda juu waongoke. Na Mungu anasema katika Isaia chapitre 59 verset à 2, anasema macho kusema si kipofu kwa kuona au masikio usinani kwa kutosikia, dhambi zetu zimetia kivuli kati yetu na yeye. Kunakuwa mara moya kunakuwa kivuli kati yetu na yeye. Na ndio maana unapofaa dhambi kunakuwa kibambazi kati yako na Mungu. Unapoacha dhambi, ndio maana unaposali mara moja unapata uponyaji. Haleluya. Na wakati ushakuwa ndani hali ya dhambi, Mungu anasema katika Isaia chapitre 1 verset 15, anasema sana mwenye dhambi ni nini? Ni kelele, ni kelele. Na ndio maana unapoungama dhambi zako, Jean 20:23, unapata kuhurumiwa, unakuwa umetengeneza réseau. Juu kama hakuna réseau, unapotaka ita watakwambia l'appareil de votre correspondant est soit éteint, soit hors du périmètre cellulaire. Ambia mwenzako acha dhambi, utengeneze réseau na Mungu. Sinon l'appareil de votre correspondant sera comment? Ninakumbuka ni Padri Emmanuel atakumbuka, uliletaka mgonjwa mmoja toka kwa hospitali jenerali ya Katwa. Alikuwa mfie wa karibu 16-17. Walimleta tukalamuka, ilikuwa pale kusale sale Pius pale moratoire, wakaleta mgonjwa mvoiture, naona akishuka hapa mpaka pale chini. Tulipomtosha mugari, tukasema eske haya kufa, tukamsumbia mupale salle mu oratoire. Sasa tulitia maya baraka, wenyewe walimsuma wa pastor wengine kutoka Katwa kuunani Moseze Dazi, sio amefaa 2 semaines karibu kufa. Sasa walimleta, tulipomsuma alikuwa kilo, wababa wanamsuma mpaka mwile salle Pius oratoire iko pale pale chini. Tulipotia mai akabouger. Tukasali, tuliposali kulikuwa pepo mamonstre juu na kama mjue kuko différence entre abalimu, ebirimu ne mirimu. Mnajua tofauti? Abalimu, ebirimu ne mirimu, c'est différent. Abalimu ndio mababu ambao waliishi, walikuwa watu ambao anatesa watu juu alikufa ndani ya dhambi. Juu dhambi c'est dangereux. Ebirimu ndio ya bakanibale na vile virimu yote ya asili. Emirimu ce sont les monstres. Unapoona vazumu kumai kama kuhumana vazumu, ce sont les monstres inajionesha. Alors alionaka sasa, tulimwombea mara moya ile milimu ambayo aliona kulumai ngambo ya Tulipoifukuza mara moja ule mzee akalamuka. Tulikuwa na Sir Kiki Dereze mama, tukamuuliza uko wapi? Akaangalia huku, unaona picha za Saint Michel, mapicha za nini, iko mporo, alikuwa mporo. Tukamwambia uko MCA. Haya si hata MCA ilisha katwa na hajui. Akatuangalia hakutujua. Tulipotokea tukaambia sisi walisumba hapo ndipo palifanya pale kumaba, tukasema yeye mwenyewe apate kutokea. Sasa alitokea hivi mwile mlango watu wanalala pale na mtu kaigala kumaba, kumbe mtu analiaka juu ya furaha. Babake akalia machozi kuona mtoto wake alikia muembrasser na furaha, na akasema akosa hapa hivi sasa kuko réseau na kucommuniquer na Mungu. Tushangilia Mungu réseau wapi? Réseau wapi? Nafasi yote kama unatengeneza unapoishi katika hali ya utakaso, naomba Mungu jua alikuwa shombewa ule waporo na nini wa pasa, lakini havikuenda. Alipofika hapa réseau iko full. Ambia réseau iko full, yani iko full. Full, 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 full. Wache dhambi, Mungu nao atakujibia, utapata neema na baraka. Kweli Biblia inasema katika Psalm 7 verset 3, mstari wa 8 mpaka wa 10, anasema ukisema hauna dhambi unajidanganya wenyewe, wala ukweli uko ndani mwako. 1 Jean 1 8 à 10. Kuna wale ambao hawaungamaki. Mimi naona na komunika bila kuungama. Iko na conscience morte. Yeye dhambi haimwambie kitu, na unapoishi na mtu wa vile kama uko marié, anapokosea dhamiri shakaoza ule akili yake hana tena dhamiri. Qu'il fasse du bien, qu'il fasse du mal, anaishi tu kwa kuishi. Ule dhamiri yake ishakaoza. Ini conscience morte. Inafaa nafaa utafiti wa kiroho kuangalia kama ulifaa dhambi na unaomba Mungu apate kuiondoa. Na unapoona mtu ndani hali ya dhambi, inafaa kumtembelea. Juma anasema katika Ezekiel chapitre 3 verset 15 à 20, anasema ukiona mtu ndani hali ya dhambi, ukimwambia anaokoka, unaokoa roho yake. Mimi kama unaona mtu ndani hali ya dhambi, haumwambie, damu yake itakuwa juu yako. Mnatembelea wenye dhambi? Mnawatembeleaka? Ambia mwenzako, fuata mfano Yesu Kristo aliyetembelea Mateo. Mwambie, fuata mfano Yesu aliyetembelea wa mko mwanguko wa Kristo. Kama unamtembelea na kunigia, umemaliza, damu yake itakuwa tena juu yako. Mbona na watu hata mumama mtoto wake anaenda mdeze mbiro atashindwa kumreproche. Jua na naona unaenda kama mara moja na mtoto wako mkakuta deuxième mbiro anakwenda na kupia riria, wewe mama unachangia zambi, wenye kuchangia zambi level les complices et puis la même peine que l'acteur. Unaposaidia mtu kufaa zambi na umekuwa mafaa ile zambi. Wakusikia, wakusikia, na mnajua mshahara wa nini? Romains 6 verset 23, mshahara wa zambi ni mauti. Niliwauliza, mnapenda mauti? Mnapenda zambi? Mnatenda zambi? Kila mtu ajikaze. Ce n'est pas de la blague. Omnora salahola ebana mumuhweri. Acha zambi me unaona mtu anaishi inakuwa sawa, kuna nyinyi nakuwa na wapeshe chéri. Ukiambia mtu kuzambi yake ule ndio chéri wake. Ile péché useme kuvingine na kwa sababu ile zambi yake ile ni péché chéri. Hauna péché chéri. Yaani unapenda watu wanaposema kuzambi yako, mwanaume unakasirika. Inafaa usikuwe na péché chéri, enda ungama zambi, acha zambi na hatari za zambi. Les péchés et les occasions de péché. Kama unataka acha ulevi, achana na marafiki walevi. Il faut éviter les occasions du péché. La mauvaise camaraderie inaacha watu hawaongoki. Unataka acha uasherati, tena kuna marafiki wa uasherati hautaweza. Acha zambi na hatari za zambi. Ambia mwenzako acha zambi na hatari za zambi. Amene. Ushikaze yenyewe anakuambia au kasha mkoko na utatesa watu. Na utatesa watu. Kuna.
Mukoko au ponoli. Mnajua tofauti? Mukoko ni ambaye anakufa ule mulimu vale balimu ambao anakufa mwali ya zambi anakuwa narudia na kutesa batikulu yao. Hana bana lile hana bana ngunza mule mare mawa shombo shonzoga mule chi anasha mule inafaa kutuko wasafiri duniani hapa, makao yetu ni wapi? Ni mbinguni. Makao taiko lirega pa. Wala ambao wanafaa zambi walozi wote makao yao ni rirega au ni ngunza. Kiburi yako itakupeleka katika hasara. Mungu atusaidie anapotembelea wenye zambi, anatuambia jinsi wao wenyewe tuongoke, jinsi nao waliongoka. Na tunapoongoka tusikuwa vuguvugu. Jinsi Mungu anasema katika Ufunuo 3:15 à 16, Apocalypse 3:15 à 16 anasema wavuguvugu nitawatapika. Kuna wale ambao anapofaa kitu kizuri anakifaa mzuri, anapofaa kitu kibaya nacho anakifaa mzuri. Ili distingue partout. Ana distingue anapo nini? Distinction. Anapofaa kibaya distinction. Sema le hano. Mungu awatembelee leo, ni siku ya moyo, tuache sana. Ukisema visiha virekwa. Hata kama ni zambi inafaa uache zambi na roho moja. Hapana kuacha zambi nusu nusu. Kuna na mbona mwambia, acha ule mbaraga, rudia kwako, zaidi sana wenyewe washenda mbumbaraga. Unaona mwambia ha basi nitamwacha pole pole sio asikuwe na vidonda. Ah, leko mshingo. Sasa namna achana na nini? Hakuna kusema kuacha pole pole. Unatoka unaka somoche. Hata kama unapata furaha gani unaacha hii. Hasa kama unapata basi chakula na mtu ngata na keteria na mama unapasika kuchile les complices et les voleurs même chose. Hana wakati machisoma lakini mbele ya Mungu ni marehemu. Sote cadavre ambulant. Mtoto mpotevu alipotoka kwenye dhambi, baba alisema mwanangu alikuwa amekufa naye amekufa. Alikuwa kwenye malaya akamwacha akaishi tena. Na umekufa mara ngapi? Leo ufufuke, vidonda vyako viponeshwe, kifungo kiponeshwe, uanze maisha mapya, visi habereka upate maisha yote. Na tashia kabuya akahengana na tashia kabuya, mwili wako ukisikia utamu ya zambi, roho yako itateseka. Na ndio kwa wanaliaka kwa teseka, alikuwa na senge fame kama kombie, alikuwa anajifurahisha, lakini alipokufa roho yake inateseka. Unapokuwa na kiburi mbele ya neno la Mungu, kiburi yako ndio kaburi yako. Hamuna kiburi, hamuna kiburi, kiburi yako ndio kaburi. Kuna inataka tu MCA, anakia tu wakati ya deliverance, anakia tu deliverance. La deliverance de l'ignorance ndio deliverance ya kweli. Unasema tangu leo nita. Nini mwambia kudeni msini sema tangu leo sitakasirika tena. Si hakupata mtu aniombea, no. La décision suffit, na unakamata njia, unasema tangu leo sita. Ukipima utaweza. Kama upime na utakufia ndani ya hali ya dhambi. Leo ni siku ya Mungu. Yesu aliambia Margarita Maria Alacoque mtakatifu apate kuambia watu, na ni ahadi 12. Siku ya leo ni siku ya usalama, siku ya utulivu, siku ya utakaso na siku ya uponyaji. Depuis 1690 mpaka leo Sœur Marguerite Maria Alacoque mwili wake ingali intact, haiyaozaka. Ukifika Ufaransa ndani ya kuvaa masero wa Paray-le-Monial karibu na Paris, unauliza tu kuvaa ya masero wa Visitandine, unafika pale Yesu anajitokeza alipokuwa anafanya adoration, mwili wake ingali intact. Na unakusa serikali yake hizi mtasikia wana wataleta mwili wa Floribert watetezi wale muzika na kuitia mukatedrali. Na kule Anuarite sawa nani walitiaka mukatedrali. Mwili wa mtakatifu inakuwa na muujiza. Kuna kwa joto muujiza hapa zatusha mwili mu kanani wanaitia mukatedrali, inafaa tujue ke mwili wa mtakatifu ni mtakatifu. Hata Walitupa tu nao wanakimbia, unaona wakata mbele, wakatupa ndani ya kaburi ya Nabii Eliseo. Ilipogusa mifupa, maiti ikasimama, ikafuata wale wenyewe walitaka enda izika na furaha. Tushangilie Mungu ambaye anatenda matendo ya maajabu. Atusaidie, akusaidie kama vile Mateo na Zakeo alisema kama nilifanya dhambi je vais réparer quatre fois. Na kama ushafanya dhambi, Mateo na wengine wote wakuwe mfano wetu. Il faut des gens que nous connaissons dans la Bible, ils ont osé, ils ont su. Na wewe pima, utaweza. Mungu akusaidie wewe, anisaidie mimi, tusaidiane ili tupate kutumikia Bwana wetu na Mwokozi wa maisha yetu. Mwenye masikio ya kusikia.